Shalom, shalom watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Siku ya leo ni siku ya Jumatatu. Ni Jumatatu nyingine tena ya kipekee iliyobeba baraka na ushindi. Watoto wetu wanarudi shuleni kufanya mitihani, wanaendelea na mitihani yao. Nami natamka kama nabii wa Bwana, watoto wetu hawatakuwa mkia, bali watakuwa vichwa kwa jina la Yesu. Watoto wetu watakuwa mbele kuongoza kama wengine watakavyoongoza, na wakwetu wataongoza kwa jina la Yesu. Tena Jumatatu ya leo imekuwa ni ya baraka. Kuna watu tena wanarudi katika maisha ya kila siku ya utafutaji. Mama anarudi kwenye utafutaji, baba anarudi kwenye utafutaji. Na kutabiria ewe mwanangu unanisikia, na kutabiria ewe mwana wa Mungu unanisikia, katika utafutaji wako Mungu anyoshe mapito yako, Mungu anyooshe miguu yako kwa jina la Yesu, upate na usipoteze, uzae menemene na usizae mapooza kwa jina la Yesu Kristo, kwa maana imeandikwa, naye Bwana atabariki kazi ya mikono yako, naye Bwana atabariki maji yako, atakibariki chakula chako, nawe utakuwa mtu uliyependwa sana, kwa maana wingu la Bwana limekufunika. Naondoa ugumu katikati ya wiki, naondoa shida katikati ya wiki, naondoa uzito, naondoa asoring katikati ya wiki. Natangaza kila ukigusa upenye, ukikanyaga mahali upenye kwa jina la Yesu. Naondoa uzito, naondoa kukataliwa, naondoa roho ya kudhulumiwa, naondoa roho ya kutapeliwa, na kutabiria baraka, na kutabiria connection, na kutabiria kuvuka, na kutabiria fedha, na kutabiria biashara, na kutabiria upate mene mene kwa jina la Yesu. Mikono yako ishike fedha, izifanye maendeleo kwa jina la Yesu. Naondoa magonjwa kwenye nyumba yako, naondoa roho ya magonjwa inayomeza fedha zako, naondoa roho ya kupooza inayomeza mali zako kwa jina la Yesu. Kila mashetani wa magonjwa wanaokumba watoto wako, wanaokumba mifugo yako, wanaokumba nyumba yako, ninakausha roho za magonjwa kwa jina la Yesu Kristo. Nafungua milango ya afya, nafungua milango ya kufanikiwa, nafungua milango ya kuinuka katika jina la Yesu. Na kutabiria miezi michache iliyobaki ya kumaliza mwaka, na kutabiria afya, afya nzuri, afya bora, afya ikuzunguke wewe na nyumba yako na mifugo yako kwa jina la Yesu Kristo, kama vile ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Zaburi 118 mstari wa 17, sitakufa bali nitaishi ili niasimulie matendo makuu ya Bwana. Hautakufa mwisho wa mwezi huu wa 10, hautakufa mwezi wa 11, hautakufa mwezi wa 12. Lazima umalize mwaka uende 2025, unavuka by force by fire. Hautakufa kwa magonjwa, hautakufa kwa ajali, hautakufa kwa kulogwa. Lazima uishi ili uyasimulie matendo makuu ya Bwana. Miezi hii iliyobaki na kutabiria wingu la Bwana likuzunguke. Miezi iliyobaki na kutabiria malaika wa ulinzi, malaika Mikaeli azunguke nyumba yako, azunguke familia yako. Hakuna mauti kwenye familia, hakuna mauti kwa watoto wako, hakuna mauti kwenye nyumba yako. Mwaka utamaliza salama. Kama nyumba yenu kila mwaka mnazika, mwaka huu hamtazika kwa jina la Yesu. Kama nyumba yenu kila mwaka mnafiwa, mwaka huu hamtafiwa kwa jina la Yesu, maana Bwana amekusudia kutenda mema kwenye nyumba yako. Utamaliza mwaka kwa furaha na shangwe, na utaingia mwaka mwingine 2025 ukiwa na afya, ukiwa na nguvu. Kama mwaka huu haujajenga, mwaka unaokuja utajenga kwa jina la Yesu. Kama mwaka huu haukununua kiwanja, mwaka unaokuja utanunua kiwanja kwa jina la Yesu. Kama mwaka huu umekuwa ukiishi nyumba ya chumba kimoja, lakini mwaka ujao naona milango ikifunguka, Bwana akikupeleka nyumba kubwa yenye vyumba vya kutosha kwa jina la Yesu. Kama mwaka huu umeishi kwa kukataliwa, mwaka ujao naona ndoa juu ya mwanamke, naona mwanaume akioa. Kama mwaka huu umekuwa ni mtu wa kukimbiwa na kuachwa, mwaka unaokuja naona watu kutoka mbali wakifata milango yako, wakiingia kwenye malango yako, wakiingia na kutoka, wamebeba zawadi, wamebeba manemane, wamebeba fedha, wamebeba utajiri wa mataifa wakikuletea. Miliki Tawala. Wewe sio mtumwa tena, maana Bwana amekubariki, amefuta aibu yako. Shangilia, penya katikati yao, miliki katikati yao, katika jina la Yesu, amen.